Chama cha ACT Wazalendo kimesema kimepokea barua kuwa mgombea wao asifike katika ofisi za tume kwa ajili ya uteuzi. Kwa kuwa tume imepokea barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa akitengua uteuzi wa mgombea wao Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. ACT wenyewe wanasema ni aibu tume kufanya maamuzi mazito ya kuagiza kama haya. Sasa swali ni je, tumefikaje huko? Mnamo Agosti 26, msajili wa vyama vya siasa alitangaza kuwa uteuzi wake haujakidhi matakwa ya kikanuni, na hili lilikuja kufuatia pingamizi lililowasilishwa na mwanachama mmoja wa chama hicho, Bi Monalisa Ndala. Katika uamuzi huo, msajili alibainisha kuwa Mpina hatimizi vigezo vya wanachama kwa mujibu wa kanuni za chama hicho, akiongeza kuwa alijiunga ACT Wazalendo nje ya muda uliopangwa. Hata hivyo, ACT Wazalendo ilipinga uamuzi huo. Tayari wameshaanza mchakato wa kufungua kesi Mahakama Kuu ili kupinga hatua ya msajili. Lakini wataalamu wa sheria wanaeleza kuwa mgombea huyo bado anayo nafasi ya kwenda mahakamani na kuomba zuio la utekelezaji wa uamuzi wa msajili pamoja na tume hadi pale shauri la msingi litakaposikilizwa. Sasa je, Luhaga Mpina atatoboa katika hili au unauonaje uchaguzi mkuu bila Luhaga Mpina? Sasa tuandikie maoni yako hapo chini.